Naam, moja kwa moja kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hii ni Mlimani TV na kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi, katika kipengele cha pili ama jala sehemu ya pili baada ya kipengele cha kwanza cha Yasemavyo Magazeti. Tunakuja hapa kukutana kujadili mambo mengi mengi ambayo yamejiri na mambo ambayo yanatikisa katika upande wa jamii, uchumi, siasa pamoja na michezo. Hii leo tuko katika upande wa michezo ambako jara sehemu ya pili tutakwenda kudadavua kwa kina mada zinazohusiana na masuala ya kimichezo. Na hii leo mada yetu ambayo tutakwenda kuiangaza hapa kwa kina ni kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania Bara, NBC Premier League, ambako tutakwenda kuangaza mada isemayo kwa nini vilabu vingi vya ligi kuu soka Tanzania Bara vimekuwa vikiswago kupata matokeo ama vimekuwa vikipambana kupata matokeo ama vimekuwa vikipata matokeo kwa shida. Katika kudadavua haya nitakuwa na Andrea Masawe ambaye atakuwa katika upande wa uchambuzi na mimi ambaye nitakuongoza katika safari hii naitwa Ibrahim Mgaza. Ungana nasi mwanzo mpaka pale tamati tutakapokuaga hapa studio. Bwana Andrea, mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko vipi?
Nipo vizuri kabisa.
Mambo yanaendaje?
Shwari.
Vizuri kabisa.
Vizuri kabisa.
Bwana, karibu sana tuweze kuanza kuidadavua mada yetu kwa kina hii leo, ambako tutakwenda kuangazia kwa nini vilabu vingi vya ligi kuu soka Tanzania Bara vimekuwa vikiswago ama vimekuwa vikipambana ama vimekuwa vikipata matokeo kwa shida kabla ya raundi ya pili, mzunguko wa pili haujaanza, zingine zikiwa zinatamatisha mzunguko wa kwanza, ambapo tumeshuhudia michezo kadhaa imeweza kupigwa.
Ndio.
Swala hasa linalofanya timu kubwa, achana timu kubwa, achana na timu ndogo wala kubwa, tuangazie zote kwa ujumla kwanza, kwa nini zimekuwa zikiswago kupata matokeo. Tumeona Singida Big Stars, Singida Fountain Gate FC wameswago kupata matokeo, lakini muda huo huo pia klabu ya soka ya Young Africans ilicheza mchezo na Kagera, iliswago kupata matokeo na haikupata matokeo kabisa, ilipata sare. Unadhani kipi hasa ambacho kinapelekea hizi timu za ligi kuu NBC Premier League kuweza kupata matokeo kwa shida? Nini hasa?
Yes, ukiachana na kuwataja majati wakubwa, kwanza kabisa nilitegemea hili jambo kwa sababu unaelekea kwenye michuano ya AFCON na nilijua kabisa kuna wachezaji watabakia kule kama Kongo, kuna wachezaji walikuwa wanachezea Kongo, Burkina Faso kama kina Inonga pamoja na Aziz Ki. Pia swala la usajili, unajua tumetoka kwenye dirisha dogo la usajili, umewaleta wachezaji wapya mpaka wakliki kwenye mfumo moja kwa moja, kuingia kwenye kikosi moja kwa moja ni ngumu sana.
Ndio.
Tumemshuhudia Jobe, Fredi, Gwede bado hawajakliki moja kwa moja kwenye vikosi vyao.
Ndio.
Yes, ukiangalia Singida pia kuna wachezaji wamewatoa. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa vilabu hivi kuendelea na ile consistency ya kupata matokeo kwa sababu kuna wachezaji wapya wameingia kwenye kikosi, pia kuna wachezaji waliobaki AFCON.
Ndio.
Yes, na pia kuna wachezaji ambao kwa namna moja nyingine pia walikuwa na majeruhi. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine lazima timu istruggle kwa kipindi hiki ambacho tumetoka kwenye usajili, pia kuna wachezaji walikuwa wamechelewa sababu ya AFCON.
Ukiachana tu na hawa majiant, kuna timu kama Mtibwa Sugar, kuna timu kama JKT Tanzania, kuna timu kama Tanzania Prison, kuna timu kama KMC, zote tunaweza tukaziweka katika namna gani ambayo maana hazina matokeo mazuri sana na zimekuwa zikiswago pia kupata matokeo.
Yes, kwa sasa hivi kidogo timu ambayo naweza nikasema imestruggle kwa kiasi kikubwa sana ni klabu ya Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar tulitegemea wote kwamba mzunguko huu wa pili aanze vizuri kwa sababu anashika nafasi ya mwisho na ni moja kati ya timu ambayo imekuwa na consistency ya kubakia kwenye ligi kuu.
Ndio.
Kuna misimu miwili iliyopita amenusurika sana kushuka daraja, alikuwa anashika nafasi za mwishoni, anaenda kucheza playoff anabaki, lakini raundi hii nadhani mguu umekuwa wa kushoto kwa upande wake, nadhani anaweza akashuka daraja. Ila kwa upande wa Tanzania Prison, Tanzania Prison ni timu ambayo ina mzunguko huu wa pili inakuja kwa kasi sana.
Ndio. Ndio.
Yes, mchezo aliocheza kati ya yeye na Yanga ni vitu vidogo vidogo tu vimepelekea akapoteza ule mchezo. Na ukijaribu kuangalia mchezaji wao Mayombi alipewa kadi nyekundu kwenye mchezo ule wa Yanga, mchezo huu wa jana amerudishwa mchezoni.
Ndio.
Mechi kati ya Singida hapo jana amefunga goli. Kwa hiyo ni moja kati ya timu ambayo imekuja vizuri mzunguko huu wa pili, ukiachana na timu kama Mtibwa ambayo imestruggle mzunguko huu wa pili.
Ndio.
KMC tutawashuhudia kwenye game mchezo wao dhidi ya Yanga, mchezo wao ujao, kama nao pia wamepata hili janga la kustruggle au vipi. Ila bado hatujauona bado mchango wa KMC kwenye mzunguko huu wa pili ambao umeanza.
Sawa, umewataja KMC, lakini hebu turejee katika upande wa hizi timu kubwa sasa, kwa maana Simba, Yanga pamoja na Azam. Japo Azam hatuliwashuhudia katika mchezo wa mwisho dhidi ya Simba Sports Club ambao ulichezwa kule ambako walipata sare ya 1-1, na ikiwa Simba pia iliswaga kupata matokeo pale, ilipata matokeo dakika, tunaweza tukasema imepata matokeo ya sare, lakini matokeo ya ushindi Maana yote ni matokeo haikupata. Unadhani pia katika mchezo wa jana pia walistruggle sana kupata matokeo. Kipi hasa kinachowatafuna?
Yes, klabu ya Simba kitu ambacho kinatafuna kwa kiasi kikubwa sana ambacho kipo wazi ni kwanza ni michezo yao kuwa karibu karibu sana. Pili, kuna wachezaji ambao kwa namna moja au nyingine ingetakiwa hawastahili kucheza dakika 90 kwa sababu ya umri wao.
Kwa nini?
Ukimwangalia Saido Ntibazonkiza ni mmoja mchezaji ambaye umri wake umeenda kidogo.
Mfano?
Na nitegemea Saido Ntibazonkiza ni mchezaji mzuri. Yes, sio mchezaji mbaya sana, lakini angepewa dakika zake za kucheza aidha kipindi cha kwanza au aingie kipindi cha pili dakika 20 dakika 30, kwa sababu ni mmoja mchezaji ambaye umri wake umeenda kidogo.
Unadhani hasa hiyo ni sababu labda ya Simba kustruggle?
Yes, ni sababu ya Simba kustruggle kwa sababu ukiangalia kwenye hii michezo ambayo wameicheza hivi karibuni ni mchezo mmoja tu wamepata ushindi zaidi ya goli moja. Mashujaa wameshinda goli moja, Azam wametoka 1-1, na mechi ya jana na JKT Tanzania
Mashujaa walitoka kwa bao 4-1.
bao 4-1 ilikuwa ni Tabora United ya Kitayosa.
Sawa.
Kwa hiyo ni moja kati ya klabu ambayo inashinda lakini haipati magoli mengi zaidi. Tunahitaji Simba ishinde lakini isistruggle kwa kiasi kile ambacho ina struggle. Na pia ukijaribu kuangalia tatizo lingine kubwa kwa upande wa Simba, wanafanya makosa yanayojirudia jirudia. Kwa sababu ukiwa na timu ambayo inacheza leo, inakaa siku mbili inacheza tena, au inakaa siku moja inacheza tena, inakuwa ni vigumu kocha kurudi kwenye uwanja wa mazoezi na kurekebisha baadhi ya matukio ambayo yametokea kwenye mchezo uliopita. Ukijaribu kuangalia mechi ya Azam, Kapombe pamoja na Shabalala wanakuwa wanafanya kosa moja, wanapanda sana afu wanachelewa kurudi. Na ni moja kati ya makosa ambayo kwanza wameadhibiwa dhidi ya Azam. Pili, hapo jana JKT Tanzania watajilaumu sana kwa sababu walipata nafasi nyingi ambazo backline ya Simba inakuwa imesogea mbele zaidi, wanachelewa kurudi, lakini wao wanakuwa hawazitumii hizo nafasi. Yes, kwa hiyo ni moja kati ya changamoto kubwa sana kwa Simba kwa sababu wanacheza, wanafanya makosa kwenye mechi hii, hawapati muda wa kwenda kukaa na kuangalia wamekosea wapi na kurudi vizuri, wanacheza mchezo mwingine. Kwa hiyo wanakuwa wanafanya makosa yanayojirudia. Kwa hiyo pia kupata ushindi kwao unakuwa ni tatizo. Na nimesema kuhusu swala hilo la Saido Ntibazonkiza. Kuna wachezaji pale Simba, kuna Chasambi, kuna yes, Chasambi amesajiliwa msimu huu, dirisha hili.
Dirisha dogo.
Tulitegemea angalau apate dakika kadhaa za kucheza. Yes, kuna mchezaji pia Kinda kutoka Zanzibar. Pia yule ingetakiwa tumpe muda, apewe muda pia wa kucheza kwa sababu anacheza nafasi ambayo anacheza Saido ambaye umri wake umeenda na hastahili kucheza dakika nyingi zaidi kwa sababu kucheza dakika nyingi hutamfaidi Saido. Kuna Luis Miquissone ambaye hapewi nafasi kabisa, anapewa nafasi chache, anapewa dakika chache sana za kucheza uwanjani. Kwa hiyo nafikiri wakirekebisha hilo jambo, nafikiri watafanya vizuri. Saido ammegee kwa mujibu, amini kwa kufuatana na umri wake, wammegee kipande cha kucheza, sio wampe dakika 90 kama tulivyozoea.
Unadhani labda kustruggle kwa Simba katika kupata matokeo inasababishwa pengine labda na wachezaji wengi ambao wana uwezo lakini wamekuwa wakikaa nje ya benchi, labda hasa sababu inaweza ikawa ni nini?
Yes, nadhani hamna kocha, narudia tena kusema hii kauli kwamba hakuna kocha ambaye anaingia uwanjani akitegemea aende kupoteza mchezo. Kocha anaanzisha kikosi ambacho kimemridhisha kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo naamini kwamba ambao wapo benchi kwenye klabu ya Simba bado hawajamshawishi Benchika kwamba sisi tunahitaji kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Wakifikia kwenye huo uwezo ama iko kiwango ambacho Benchika atashawishika sasa huyu anafaa kuanza kwenye kikosi changu, tutawaona wachezaji uwanjani. Lakini nadhani walio benchi kwa sasa hivi basi Benchika hajaridhika nao mpaka sasa.
Tunaona pia Young Africans nao wana struggle sana kupata matokeo, walitoka sare. Unadhani hasa nao sababu inayowatafuna kubwa ni ipi?
Yes, ukiangalia kwenye mchezo wao na Kagera wamestruggle, Tanzania Prison pia wamestruggle kwa kiasi kikubwa sana. Yes, tatizo la kwanza lipo wazi. Unajua kwenye kabla tujaenda AFCON, Yanga walikuwa na combination nzuri sana. Ukiachana na Musonda pamoja na mwenzake Mzize, kulikuwa na Pacome, Aziz Ki pamoja na Max Nzengeli. Wao ni wachezaji ambao walikuwa tayari wameshajizolea utukufu pale Yanga. Na Yanga walikuwa wana wastani wa kupata goli 3 kila mchezo.
Ndio.
Yes, baada ya hapo tumetoka AFCON tumerudi, pia unamkosa Aziz Ki ambaye alibaki kule. Pili, kwenye eneo la ulinzi pia ulikuwa unaona kabisa kwamba kuna Ibrahim Bacca ambaye alikuwa ni kama hamna kutoka. Yes, walikuwa wanabadilishana Jobu pamoja na Mwamnyeto, lakini Ibrahim Bacca alikuwa yuko pale.
Ndio.
Baada ya kutoka AFCON nadhani kuna shughuli zake za kifamilia alikuwa anaendelea nazo, akachelewa kuingia kwenye kikosi. Kwa sababu ndo hizo, Diarra, Bacca pamoja na Aziz Ki. Mmoja kati ya mihimili mikubwa ambayo ilikosekana kwenye hizi michezo iliyopita, Yanga wakastruggle. Na ukijaribu kuangalia pia Aziz Ki alikuwa na ofa Yanga kwenye mambo mengi. Kwanza kabisa kwenye set pieces. Aziz Ki akipata mpira wa set pieces either foul au kona, kama sio kufunga mwenyewe basi atapiga washambuliaji watafunga vizuri. Ni mzuri kwenye kupiga mipira hiyo. Ukimwangalia Diarra, Diarra ni golikipa ambaye ni sweeper tunasema. Yaani anatoka kwenye eneo lake. Timu ikiwa inashambulia anaweza akasogea, anasogea mpaka muda mwingine anasogea mpaka eneo la karibu na mstari wa katikati. Kwa sababu gani? Anataka kusaidia timu yake kwenye eneo la kwenye swala la ushambuliaji.
Ndio.
Kwa hiyo ukimkosa golikipa kama huyu unabakia na Metacha pamoja na Mshery ambao kwa kiasi kikubwa bado hawajakliki kwenye ule mfumo mzuri wa Yanga na bado hawajaingia kwenye mfumo ambao Yanga wanaweza kuwategemea. Ni tatizo kubwa. Kwa hiyo Yanga wamestruggle kwa kiasi kikubwa sababu walikosa wachezaji hao.
Unadhani labda kukosekana kwa baadhi ya wachezaji, hakuna wachezaji ambao wanaweza wakaziba mapengo wakacheza vizuri na timu ikawa inapata vizuri, au ni kutokuamini tu kwamba wachezaji wengine waliopo? Tunaweza tukasema kwa mfano Aziz Ki, sio kwamba Aziz Ki katika nafasi yake yuko peke yake, kuna watu ambao wanastahili kucheza. Labda ni kwa nini hasa?
Yes, unajua kwa moja kwa moja kuingia kwenye kikosi cha kwanza ni ngumu sana.
Ndio.
Ukimwangalia Metacha Mnata kwenye mechi iliyopita Tanzania Prison amefanya kosa ambalo lilimpelekea kupata kadi nyekundu, ambao kwa mchezaji, kwa golikipa mzoefu kama Diarra nadhani ile kosa asingeweza kulifanya.
Ndio.
Yes, ukiangalia Mshery pia goli alilofungwa pia na hiyo hiyo mechi kwenye mechi hiyo hiyo na Tanzania Prison, bado unaweza ukasema kwa golikipa kama Diarra anaweza kafunga goli kama hilo. Pia ukiangalia ukirudi nyuma kwenye mchezo wa Yanga na Kagera Sugar, unajua kuna mipira ambayo ilikuwa inapigwa kwenye cross, Metacha Mnata alikuwa kidogo ana delay kuifuata, ikapelekea Yanga wanafungwa goli ambalo lilikataliwa. Kwa hiyo wapo wao wachezaji lakini bado hawajakliki moja kwa moja kwenye mfumo wa Gamondi. Wapo lakini bado hawajakliki moja kwa moja.
Sawa, mzunguko wa pili huu tunaweza tukasema baadhi ya timu zimekwisha kuanza mzunguko huu wa pili, na mbaya zaidi timu ya Mtibwa Sugar kutoka kule Manungu Tuliani, wao bado hali yao ni tete, na huu ni mzunguko wa pili ambao michezo 15 ya kwanza tayari imekamilika. Kuna michezo mingine ambayo ni ya raundi ya pili. Unadhani nafasi sasa ya Mtibwa Sugar wanaweza wakafanya jambo lolote wakanusurika kucheza playoff?
Kwa sasa kidogo nakuwa ni mgumu wa kuamini hilo jambo kwa sababu ulitegemea kwenye mchezo hata wa kwanza wa kuonyesha kitu lakini bado. Tatizo la Mtibwa halipo kwenye eneo la ushambuliaji, halipo kabisa kwenye eneo la ushambuliaji. Wana uwezo mkubwa wa kufunga lakini kuzuia kwa ni tatizo. Ukiwa na uwezo wa kufunga goli mbili kwenye mechi ya ligi kuu, ujue una kikosi bora zaidi.
Ndio.
Hii ligi ambayo Simba naye anafunga goli moja moja lakini una uwezo wa kufunga goli mbili. Unafunga goli mbili dhidi ya timu kama EF ambayo ina wachezaji wazuri ambao wametoka Singida.
Ndio.
Kwa hiyo amini Mtibwa wangekuwa kidogo na eneo zuri la ulinzi ningekuwa naamini hivyo, lakini kwa kipindi hiki walichokifikia basi wajipange tu kwenda championship. Hawana uwezo wa kubaki ligi kuu.
Sawa bwana, pia Singida Fountain Gate FC jana walichezea kichapo cha goli 3-1.
Yes,
Nao wamekuwa walikuja na mawazo yao kwamba sisi tumefuata ubingwa, sisi ni wakubeba makombe yote, lakini naona ile nadharia Japhet Makau alisema katika miongoni mwa mikutano yake na waandishi wa habari, akasema kuwa kwamba tuko kuja kuchukua ubingwa, tumekuja kuchukua ubingwa, hatuwezi ukasajili watu kama akina kipindi hicho akina Marusha Chakei, akina nani, akina Luka Buya kuweza kushika nafasi ya tatu.
Duka Buya.
Sisi tumekuja kufuata ubingwa, na hali ni tete sasa hivi, sio tete sana kwa zidi Mtibwa Sugar, lakini kwa nao hali sio nzuri kama matarajio yao ambayo yalikuwa yamepangwa.
Kwa nini?
Unajua kwenye vilabu vyetu hivi vidogo, hasa vidogo, wanakosa ile kitu tunasema ni mwendelezo wa matokeo mazuri.
Ndio.
Na Singida walikuwa wameshaanza kutuonyesha hicho kwenye msimu huu. Lakini sasa nadhani ndani ya uongozi kuna kidogo sintofahamu ambayo imetokea mpaka wachezaji amini kwenye dirisha hili wakahama wakaenda EF.
Sintofahamu.
Unamzungumzia Duke Abuya, umemzungumzia Tchakei ambaye wote kwa sasa wapo EF. Na kwenye mchezo wao dhidi ya Mtibwa wote walifunga mabao. Kwa hiyo Singida kwa mzunguko huu wa pili tutegemee kwamba ata struggle sana kwa sababu wachezaji wake wakubwa, mihimili yake mikubwa yote imeenda. Unamzungumzia Rupia ambaye amefunga goli nyingi sana.
Elvis Rupia.
Yes. Unamzungumzia Duke Abuya ambaye ni mchezaji mzuri sana na bora. Maarufu Tchakei ambaye kwenye dirisha hili dogo Simba alikuwa anamhitaji, lakini ikatokea sitofahamu akaenda EF. Yes, kwa kipindi hiki mzunguko wa pili Singida tutegemea ata struggle sana, na kama hatabadilika basi mzunguko amini kwenye msimu ujao tegemee kustruggle zaidi ya mzunguko huu wa pili.
Na vipi kuhusu wagosi wa kaya Coastal Union?
Yeah, Coastal Union ni moja kati ya timu ambayo kwanza inanivutia uchezaji wake. Kwenye mchezo wa jana walishinda goli 1-0. Goli alifunga Ibrahim Ajibu. Yeah, ni moja kati ya, yes, moja kati ya timu ambayo inajitahidi, ipo vizuri na ina, yani kiuhalisia Coastal Union ina safu nzuri sana ya ulinzi.
Captain.
Yes, ukiachana na wametoa nani, wanatoa fullbacks wazuri. Tunamzungumzia Mwamnyeto, ni moja kati ya fullback alitoka pale.
Ndio.
Nadhani Ibrahim Ame pia alitokea pale. Kwa hiyo ni moja kati ya timu ambayo ina safu nzuri ya ulinzi. Na niamini Coastal Union ukicheza nayo, ukiweza kumfunga goli moja, basi unakuwa unajivunia sana. Yes. Ni moja kati ya timu ambayo ina safu nzuri ya ulinzi, lakini kwenye eneo la ushambuliaji kidogo ndio ina struggle. Kwa hiyo tutegemee makubwa kutoka kwake. Nadhani atabaki ligi kuu. Kidogo tumpe nafasi ya kubaki ligi kuu, lakini kwenye swala la top 4 ama kugombania ubingwa kidogo naona ni ngumu kwake.
Swala la Coastal Union nao ni miongoni mwa waliokoswakoswa. Kosa kosa hizi ziliwakuta Coastal Union, Mbeya City, ambao Mbeya City hawapo tena sasa hivi na wapo huko wanapambana kurudi tena, washalionja joto la huko Championship.
Alishuka, ndio.
Lakini pia huenda na Mtibwa nao wamekuwa wakinusurika nusurika, lakini sidhani msimu huu kama wanaweza wakawa na cha kupoteza. Maoni yako kwa Mtibwa Sugar, washuke daraja ama wanaweza washuke daraja wakajifunze ama wafanye nini sasa?
Kwa sasa kwa Mtibwa ambacho mimi nawashauri ni afadhali washuke daraja ili wajipange upya, kwa sababu ukiwa na timu ambayo imestruggle mara mbili misimu miwili mfululizo, unacheza playoff msimu miwili mfululizo, ina maana kwa namna moja au nyingine hujajipanga kutokana na ligi inayofuata. Yaani kwenye ligi hii, unajua ukiwa unacheza ligi hii inatakiwa uangalie na ligi ijayo utacheza vipi. Lakini kama unacheza ligi hii, unacheza playoff, ligi inayofuata pia unacheza playoff, msimu unaofuata pia unacheza playoff. Kwa hiyo msimu huu pia tuwaombee tena wabaki wacheze playoff msimu ujao, hapana.
Washuke.
Shukeni kwanza mkajifunze jinsi gani ya kuiendesha timu na jinsi gani ya kuwa na consistency ya kupata matokeo afu mrudi tena.
Na pale tuchukulie mfano ligi ikiambiwa ligi imesimama, ndo hawana cha playoff tena wale.
Hapana, wanashuka moja kwa moja, na tutegemee hivyo kwamba atashuka, kwa sababu mpaka sasa hivi hana mwanga wowote ambao anatuonyesha sisi kwamba nitabaki au hamna improvement yoyote wala hamna jitihada yoyote ambayo naona wanaifanya.
Moja kwa moja. Hakuna improvement yoyote ambayo inafanyika.
Tulikuwa tunaamini kwamba Chasambi pia abaki pale, ambaye ni mchezaji alikuwa tishio pale na alikuwa tegemezi, lakini wamemwachia ameenda Simba. Yes, kwa hiyo tutegemee tu kwamba waendelee kumaliza ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Msimu ujao nadhani ratiba ikiwa inatoka ya mwaka 2024 2025, Mtibwa atakuwa championship.
Sawa, tumalize hapo na Namungo na pamoja na Ihefu kwa uchache sana.
Ndio. Yes, EF kwanza kwa namna moja nyingine kwanza ni moja kati ya klabu ambayo nategemea ifanye makubwa mzunguko huu wa pili, kwa sababu imechukua wachezaji bora sana ambao walikuwa ni wachezaji bora sio kwa Singida tu peke yake, pia kwa ligi kuu.
Ihefu.
Rupia pamoja na Tchakei pamoja na mwenzake Hafiz Rupia ni moja kati ya wachezaji ambao Duke Abuya ni wachezaji ambao wapo vizuri sana.
Ndio.
Yes, Namungo pia wapo vizuri, wapo wameachia baadhi ya mchezaji, amini Kichuya nadhani ameondoka pale ameenda JKT Tanzania, lakini ni klabu ambayo inafanya vizuri sana. Tumeona kwenye msimu mzunguko uliopita moja kati ya klabu ambayo iliwapa changamoto kubwa Young Africans.
Young Africans ambao ni bora, ambayo ilikuwa inashinda goli 5-5 mfululizo ni Namungo.
Ndio.
Kwa hiyo mzunguko huu wa pili pia nategemea wafanye vizuri zaidi ya mzunguko wa kwanza.
Sawa, tunazungumzia Namungo ambao walikuwa sawa. Kwa kumalizia malizia tu, unadhani kustruggle huku kwa matokeo kwa timu, turudi sasa katika timu ambazo zina kibarua cha nani, tukiwa tunamalizia malizia hapo, kukiwa na kibarua cha michezo ya kimataifa,
Yes, kwanza naombea Mungu kwamba Simba pamoja na Yanga wafike hatua kubwa. Na ili wafike,
kwa kustruggle huku matokeo wanaweza kafika?
ndio maana nakwambia unajua kustruggle huku ni kwa muda mfupi.
Yaani inabidi tu useme ukweli, hakuna kusema tuwaombee Mungu kwa uwezo wao walioonyesha.
Ni kwa muda mfupi. Yes, yani hiki kipindi ni cha mpito.
Ndio.
Hakuna ambaye ajui ubora wa kikosi cha Yanga, hakuna ambaye ajui ubora wa kikosi cha Simba kwa sasa hivi.
Sawa. Bwana, shukrani sana kwa wewe ambaye ulikuwa unafuatilia matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa Mlimani TV ambako tunakutangazia kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam, tukiwa tunaangazia zaidi kwa nini vilabu vingi vya ligi kuu soka Tanzania bara vimekuwa vikistruggle kupata matokeo ama vimekuwa vikipata matokeo kwa shida. Mimi naitwa Ibrahim Mgaza, sikuwa peke yangu humu ndani, nilikuwa na Andrea Masawe katika uchambuzi kuhakikisha tunadadavua kwa kina yale ambayo tumetarajia kuyafikisha kutoka kwako. Mpaka kufika hapa hatuna la ziada, tunaondoka kwa sasa.